Ya upimaji ambao umepimwa katika mji huu wa Mererani. Wamepima mambo mengi, lakini nitasema machache. Kwanza nianze na upimaji wa virusi vya ukimwi. Waliopima ni wanaume 1571 na wanawake 1168. Yaani jumla ya waliopima wanaume na wanawake ni 2739. Matokeo, wanaume 51 wamegundulika kuwa na virusi vya ukimwi, lakini akina mama 47 nao wamegundulika kuwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo jumla ya kina baba na kina mama waliogundulika kuwa na virusi vya ukimwi ni 98. Hiyo ni sawa na asilimia 3.6 ya watu waliopima katika wiki nzima ya hapa Mererani. Lakini pia tumeweza kupima saratani ya shingo ya uzazi kwa kina mama. Waliopima walikuwa 178. Waliogundulika ni watu 4. Hiyo ni sawa na asilimia 2.2. Hali kadhalika yamepimwa magonjwa ya zinaa. Hayo ni pamoja na kaswende, kisonono na mambo mengine yanayofanana na hayo. Waliopima wanaume ni 34 na wanawake ni 44. Jumla ya waliopima ni 78. Matokeo, wanaume 4 wamegundulika wana magonjwa ya zinaa na wanawake 7 wamegundulika wana magonjwa na zinaa. Katika haya magonjwa ya zinaa, katika upimaji huu na matokeo haya ni kwamba zaidi ya asilimia 14.1 wamegundulika wana magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni kwamba tusing'ang'anie kupima tu ukimwi, lakini yako na magonjwa mengine haya ya zinaa ambayo hapa kwa takwimu yanaonekana ndiyo yameongoza kuwa na asilimia kubwa. Sasa tuchukue tahadhari. Ndugu wananchi, mkoa wa Manyara umekuwa ukitekeleza afua mbalimbali za ukimwi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waliopo ndani na nje ya mkoa kama vile nilivyokwisha kuwataja hapa. Tuwapongeze sana. Jitihada za serikali pamoja na wadau mbalimbali zimeleta mafanikio makubwa na kufanya mkoa wa Manyara kuwa miongoni mwa mikoa ambayo ina maambukizi ya kiwango cha chini. Matokeo ya utafiti ya viashiria na matokeo ya ukimwi Tanzania, yani THIS wa mwaka 2016-17 yalionyesha kuwa kiwango cha maambukizi kimeongezeka kutoka asilimia 1.5 na kufikia asilimia 2.3. Kwa maana huko nyuma tulikuwa na asilimia 1.5, sasa imeongezeka na kufika asilimia 2.3. Ndugu wananchi, kupanda kwa maambukizi ya ukimwi sio jambo jema, sio jambo la kujivunia. Kwa hali hii inatupa changamoto kubwa kuhakikisha tunatekeleza afua za VVU na ukimwi. Imeelezwa kuwa moja ya sababu ya kuongezeka kwa maambukizi ni pamoja na kuongezeka kwa mwingiliano wa jamii mbalimbali na hususani hapa Mererani.
Ambapo asilimia ya kiwilaya ni 6 ukilinganisha na asilimia ya ujumla wa wilaya ya Simanjiro ambayo ni asilimia 2.8. Hata hivyo kiwango hiki ni kikubwa ukilinganisha na kiwango cha mkoa ambacho ni asilimia 2.3. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ndugu zangu wana Simanjiro na hasa sisi wa hapa Mererani. Ni kweli kabisa katika kipindi hiki miundombinu imeboreshwa na hivyo kusababisha watu wengi kuingia na kufanya biashara ndani ya mkoa wetu wa Manyara. Mwingiliano huu waweza kuwa ni kichocheo kikubwa kinachochangia kuongezeka kwa maambukizi ya ukimwi. Hivyo ni jukumu letu sisi wananchi kujilinda. Wananchi, mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na hasa kwa njia ya kupigwa, kubakwa, mimba za utotoni, lishe duni pamoja na ukeketaji, jambo ambalo linachochea maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo napenda kuwaasa jamii kuacha vitendo hivyo vya kinyama ambavyo vinakiuka haki za binadamu. Lakini pia nisisitize kwenu ndugu zangu wafugaji wa Kimasai, munayo tabia ya kuoza watoto mapema, munayo tabia ya kukatisha masomo ya watoto mapema na hasa watoto wa kike. Nitoe onyo, adhabu iko wazi. Wewe utakayekuta unakatisha masomo ya watoto hasa mabinti, tutakuchukulia hatua za kisheria.
Tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Simanjiro kwa jinsi walivyoungana nasi katika kufanikisha hafla hii ya siku ya ukimwi duniani kwa kufanya matembezi mepesi, lakini michezo mbalimbali ambayo tumefanya kwa ajili ya kuhamasisha afya bora migodini kwamba inawezekana. Tunawashukuru sana wote walioungana nasi katika kampeni hii, lakini tunawaomba na tunaomba tusamehe kwa mapungufu yoyote yale yaliyojitokeza, kwa sababu ni mara ya kwanza tumeandaa kampeni hii. Tunawaahidi kwamba mwakani tutaboresha yale yote mapungufu ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano nao na tunasema asanteni sana na karibuni tena tunapokuwa na kampeni zingine tuweze kushirikiana kwa pamoja. Mikakati ambayo sisi tunayo ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba afya, nguvu kazi ya taifa inakuwa na afya bora kwa ajili ya kukuza masoko ya madini, lakini pia kuongeza pato la taifa, tukiungana na Mheshimiwa Rais kwa azma yake ya uchumi wa viwanda kwa kuhakikisha nguvu kazi ya taifa ambayo ni wachimbaji wa madini wanakuwa na afya bora. Sisi kama Tanzanite Founder Foundation tunasema afya bora migodini inawezekana.